Zanguni leo tunawapa biashara ambayo ni nzuri sana. Biashara ni biashara ya nyumba. Kama unavyoona hii mitaa, mlika hii mitaa kwanza waione vizuri. Unaona hii mitaa ilivyokaa vizuri. Hii ni mitaa, ina maana hapa tayari kuna watu ambao tayari wameshahamia na tayari wameshajenga majumba kama unavyoona, majumba makubwa makubwa. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ipo katikati ya mji ambao unafanyeje, mji ambao unaendelea. Na kama unavyoona kuna barabara hii hapa. Ina maana kama mtu ananunua nyumba hii atakuwa na gari, ina maana moja kwa moja anashuka na hii barabara inanyooka moja kwa moja inaingia mpaka hapa. Yeah? Ngoja pasa tunamalizia kazi yetu bwana. Tuwapigia. Twende, twende. Twende. Kama unavyoona, njoo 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 njoo. Njoo, au umeharibu tena?
Hamna.
Njoo, njoo, njoo kama unavyoona. Chukua vitu, chukua vitu, chukua vitu. Njoo. Kama unavyoona, huu ni upande wa nyuma, ni upande wa nyuma na hii ndio nyumba yenyewe ambayo unaitizama, sawa? Hii nyumba mpaka wake ni ule pale. Mpaka wake ni ule pale. Ina maana hii nyumba uwanja wake wote unakuja paka kwenye mpaka ule pale. Na huu mji ni mji ambao unaendelea na kuna matumizi yote ambayo unahitaji ya kijamii. Kuna maji, kuna umeme unapita huku, humu kuna hospitali, pia licha ya hospitali pia kuna shule za kijamii. Nyumba kama hivyo unavyoitizama, yote hii ni nyumba, upande huu haujaisha, upande wa huku umefanyeje? Upande wa huku umeshaisha, okay? Nadhani hapo tuko pamoja sasa eh? Na huyu bwana mwenye hichi kiwanja mpaka wake anakuja mpaka pale kwenye hiyo alama unayoiona hapo. Hiyo alama unayoiona hapo, hapo ndo kwenye mpaka wake ambako yeye anakuja. Kwa hiyo kuanzia kwenye hiyo alama unakuja nayo moja kwa moja sasa unakuja mpaka huko ambako upande huu sasa nyumba imefanyaje? Nyumba imeshakamilika. Then nyumba imeshakamilika upande wa huku kama unavyoona hivi ni vyumba viwili ambako ni chumba chumba, na huku ndo ambako unakuja na mpaka wake unaishia kwenye hii miogo, hii miogo. Na hii hapa sasa ndo huu pia ndio mpaka wake. Maana huyu bwana anakuja mpaka maeneo haya. Kwa hiyo na hii ni barabara, kama anayenunua nyumba hii atakuwa na gari, then anaweza akaja moja kwa moja mpaka hapa akapaki. Okay, njoo huku mwanangu, njoo. Njoo huku, njoo. Njoo tuonyeshe na huku. Haya, tuingie ndani, tuingie ndani, tuingie ndani. Huku naingia ndani. Na hichi hapa ni kibaraza, ni kibaraza ambacho hakijafanyeje, ambacho hakijakamilika. Kwa hiyo sasa atakayenunua nyumba hii anaweza akafanya marekebisho au anaweza akaendeleza nyumba kama jinsi ilivyo. Njoo, njoo. Hii hapa sasa ukishaingia kwenye kibaraza, hii ni corridor, hii ni corridor. Upande huu umekamilika, upande huu wa huku haujafanyeje? Haujakamilika, okay? Kwa hiyo huu upande ambao haujakamilika, wewe bado unaweza ukaja na pesa zako ukafanyeje? Ukaendeleza. Kwa maana hii ni master. Ah, no, sorry, hii sio master, hii ni sebule. Hii ni sebule, hichi pia ni chumba na hii ni kona ambayo tunapita na hichi ni choo cha public kama unavyoona. Yes, kama unavyoona. Nadhani tumefika mwisho wa tamasha letu. Sasa kufanya kama unataka nyumba hii, wewe unaweza kumpigia mwenyewe mhusika moja kwa moja, nakupa namba yake. Ngoja nikupe namba yake hapa ambayo wewe mwenyewe sasa unaweza kuongea na mhusika moja kwa moja kupitia hii namba, okay? Namba yake ni 06, ah no, namba yake ni 0762650233. Hii ni namba ambayo unapiga moja kwa moja unapata maelekezo. Bei ambayo inauzwa kwenye hii nyumba, bei hii nitakutajia tu endapo ukiwa na uhitaji wa hii nyumba. Nadhani nimemaliza, na hii inaitwa Psycho Man the Pistol na Mami Gombani, napatikana Facebook, Instagram, YouTube na TikTok, okay? Share it. Nadhani imetosha. Hii imekaa vizuri sasa.